Achana na hayo ya rais, naibu rais wa awali Rigathi Gachagua amejibu vikali kauli za Rais William Ruto aliyedai kuwa viongozi wa upinzani wanalenga kupindua serikali yake. Akizungumza na wanahabari leo jijini Nairobi, Gachagua alijitetea na kupuuza madai hayo kama anavyoripoti mwanahabari wetu Paulette Akoth.
Alipokuwa akiwahutubia wanahabari jijini Nairobi, kiongozi wa chama cha DCP Rigathi Gachagua alizimia kimya chake kwa madai ya Rais Ruto ya kwamba kuna viongozi wanaopanga kumwondoa madarakani kwa njia isiyo ya kikatiba. Gachagua alimtaka rais kuacha hasira na badala yake aangazie matatizo halisi yanayowakabili Wakenya kama vile ukatili wa polisi.
It's repeating itself, and the architect William Ruto is back on the deck. He is hell-bent to finish his unfinished business with the people of Mount Kenya, destroy their businesses and make them black sheep of Kenya. Despite this horrible experience, the people of Mount Kenya voted William Ruto to a man in 2022 general elections against the advice of President Uhuru Kenyatta, whom Mr. Ruto had branded as a drunkard and a useless leader.
Kulingana na Gachagua, upinzani unajiandaa kwa kura za mwaka 2027 pekee. Gachagua pia alidai kuwa kunalo kikosi cha wanachama 101 kilichofunzwa na idara ya upelelezi wa kitaifa kwa lengo la kuwateka na kuwatesa waandamanaji.
A killer squad of 101 that works under the Director General of the National Intelligence Service, Noordin Haji, was armed with assault rifles and drove in a convoy of unmarked Subarus, shooting and killing innocent protesters aimlessly in the streets and estates. This squad in Subarus, hooded and masked against court orders.
Gachagua alidai kuwa Rais Ruto pamoja na washirika wake wa karibu wanatumia kauli za kikabila kupunguza nguvu ya kisiasa ya viongozi wa jamii ya Kikuyu. Alionya kuwa mbinu hizo za kugawanya taifa zinahatarisha umoja wa kitaifa na hivyo basi kutaka serikali kuweka wazi kuhusu kikosi hicho.
The third regime of Ruto had a well-organized state-sponsored militia in cohort with the police and other state security agencies to maim, kill and destroy property and blame it on the Kikuyu community and specific leaders who are perceived unfriendly.
Huku haya yakijiri, Gachagua ametangaza kuwa anasafiri usiku wa leo kwenda Marekani kwa ziara ya kuwafikia Wakenya wa diaspora. Paulette Akoth, Runinga KU, Nairobi.